Promover TV, a home of testimonies.
Nikusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mtazamaji na msikilizaji popote pale ulipo. Wasaa mzuri kabisa huwa hapa tuna kipindi kifupi sana, ni tangazo tu kukujulisha kuhusiana na mambo mazuri ambayo yanaendelea huku Bujumbura, Burundi, ambapo kuna mkutano mkubwa wa Injili. Bila shaka tulikutangazia sana habari za huu mkutano ambao unaendelea, mkutano mkubwa kabisa wa Injili ambao unawahusisha watumishi wa Mungu. Kuna mchungaji Adam Haji, lakini pia kuna mtumishi wa Mungu Shehe Omar, kuna mchungaji mwenyeji, lakini pia kuna kwa chini hapa kabisa ukiangalia kuna mmoja ambaye pia yupo, mwanamama huyu Victoria Msomali, ambaye pia yupo kwenye hili tangazo. Bila shaka umetazama, umesikiliza kupitia Promover TV na kwingine kokote kule ambako umesikia. Sasa niko hapa leo kwa ajili ya kueleza kuhusiana na mkutano huu. Tayari tuko Burundi, na wewe ambaye unatazama Promover TV bila shaka umeona tukikuletea mkutano hasa ambao umekuwa ukifanyika hapa kuanzia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na kuendelea. Sasa leo tumekutana hapa, niko na mtumishi wa Mungu mchungaji kiongozi pamoja na mhubiri Sheikh Omar kwa ajili ya kuzungumza machache kuhusu mkutano huu, kukuelekeza zaidi jinsi ya kufika na kukueleza kwamba tayari mambo yanaendelea. Kwa hiyo tuko Burundi tayari, na wale ambao mnatutafuta kutoka Tanzania pengine simu hamzipati ama mnatuma message alafu hamuoni majibu, mtuwie radhi tu, mpaka mwisho wa mwezi huu tutakuwa tuko huku Burundi. Kwa hiyo endelea kututafuta katika njia nyingine za WhatsApp, kule itakuwa rahisi zaidi, lakini kwa njia ya kawaida ni vigumu kutupata. Asante sana. Mimi ni Jacktan Msafiri na niko na watumishi wa Mungu hapa. Bwana Yesu asifiwe watumishi.
Amen.
Amen.
Mbarikiwe sana.
Amen, amen.
Sawa, hebu tu nimewatambulisha hapa, lakini pia itapendeza kama mkijitambulisha pia kwa majina, alafu tuende kwenye kama ambavyo nimetangulia kumweleza msikilizaji na mtazamaji.
Mi kwa majina naitwa Sheikh Omari Juma Mohamedi Mwinyi Mnyeshani Jiburani.
Kwa ufupi hapo.
Hapo kwa ufupi.
Sawa, pia mtumishi wa Mungu pale.
Mimi naitwa kwa jina la Gasigwa Jean Claude, mwenyeji wa Bujumbura, mzaliwa wa Bujumbura. Kwa hiyo nasema karibuni kwetu.
Asante. Sawa, hawa ndio watumishi wa Mungu ambao wanaendelea kutuhudumia kwenye mkutano. Mtumishi wa Mungu kule upande wa kulia mwisho, yeye ndio mchungaji kiongozi, lakini katikati hapa Sheikh Omar yeye amealikwa, ni mhubiri mwalikwa hapa. Wote tumetoka Tanzania kwa ajili ya huu mkutano. Kikubwa ni kwamba mkutano umekwisha anza. Mtumishi wa Mungu, nianze na wewe hapo mchungaji Sheikh Omar, tueleze kidogo kuhusu huu mkutano. Mkutano umeanza, tangu umeanza mpaka sasa, kitu gani kinaendelea, kitu gani unakieleza na kitu gani utaendelea kukieleza, na unamwambia nini pia huyu mtazamaji ambaye anafuatilia? Karibu.
Kweli tumeanza siku ya Jumamosi tarehe 13 ndio mkutano tumeanza rasmi, na umekuwa mzuri sana kwa sababu siku ya kwanza tu tumeanza na watu wa kutosha. Kwa kawaida wanasema siku ya kwanza huwa inakuwa mbaya, lakini nimeshangaa mkutano huu umekuwa vizuri tu tangu siku ya kwanza. Tumeona watu wakifunguliwa, watu wakisikiliza mafundisho na wamekuwa wakialikana, wamekuwa wakija kila siku. Kumekuwa na utaratibu wa kuuliza wangapi leo ndio siku ya kwanza. Unaona mikono watu wananyoosha kuonyesha kwamba kila siku kuna watu wapya. Hii ni ishara kwamba kuna habari inaenea huko katika mji na viungani mwake, yani katikati ya mji wa Bujumbura na pembeni kwenye miji midogo huko habari inafika, kwa sababu kuna watu wanatoka mbali. Hii ni ishara njema kwamba mkutano umefanikiwa. Naam.
Sawa sawa.
Kitu gani hasa ambacho huyu ambaye hajafuatilia unaweza ukammegea hapa? Kitu gani ambacho wale waliofika wamekisikia, lakini pia watakao kuja wataendelea kukisikia katika mkutano?
Tumeendelea kujifunza, tumeendelea kujifunza kuhusu ulimwengu wa kuzimu, ulimwengu wa majini. Lakini katika kujifunza ulimwengu wa majini sio kwa ajili ya watu wayajue majini wayatumie. Ni kuonyesha kwamba tuna ulimwengu wa roho wa Mungu ulio imara zaidi ukifananisha na ule wa majini. Lakini pia tunawaambia watu majini yapo, uchawi upo na unafanya kazi. Watu wanaweza kurogwa, watu wanaweza kuepuka uchawi huko kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tumekuwa tukiwaambia hayo, lakini pia tumewaambia vitu mbalimbali. Tumewaelezea kuhusu siku na kazi zake. Lakini pia siku zinazokuja tutakuwa tunajifunza vitu vingi ikiwemo na namna mtu anavyoweza kurogwa na kujitoa mwenyewe. Yaani mtu hahitaji tena kutafuta mtu amtoe. Mtu hatahitaji tena kutafuta mahali aende akasaidiwe. Tunakufundisha namna ambavyo mtu anafungwa kichawi, anafungwa na mashetani, anafungwa na majini, lakini namna gani anaweza kutoka. Kwa sababu tunayo njia rahisi kabisa, nyepesi ambayo Bwana Yesu alitufungulia kwamba tukitumia jina lake, kwa jina la Yesu tunaweza kufungua vifungo vyote. Lakini jina la Yesu watu wamelisikia sana. Wamesikia sana habari za Yesu, mikutano imekuwa mingi, mikutano ya injili yote wanataja Yesu. Lakini sasa kuna maarifa ambayo tunahitaji kupeana. Maarifa yenyewe ni pamoja na kwamba mtu anaweza kuwa anaumwa, ana tatizo, ana shida, ana vifungo, anakuja anaombewa. Ni kweli jina la Yesu litamfungua, lakini ukimwambia linalokutatiza ni hili, una tatizo na jambo fulani, shida yako inatokana na jini huyu, shida yako inatokana na uchawi uliofanywa hivi, inamsaidia yeye kuomba kwa kujiamini zaidi, na pia anaomba kwa kutaja tatizo lenyewe husika. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo tunajifunza.
Asante sana. Twende kwa mchungaji mwenyeji. Hebu tueleze kuhusu mkutano huu. Umekwisha anza. Kwenye bango tumeona kuna wahubiri wengi hapa, lakini mpaka sasa tunamuona yupo Shehe Omary. Hawa wengine wako wapi? Najua wasikilizaji, watazamaji wanajiuliza wako wapi, wataanza lini ama wameahirisha. Hebu tueleze kuhusu hilo, mtumishi wa Mungu.
Okay, asante sana. Unajua huyu Kristo tunayemtumikia ni Bwana mzuri, mzuri sana tu. Mzuri, mzuri sana, tena mzuri sana zaidi ya sana. Sasa kulingana na hivyo, katika mipangilio yake ya kimungu alionelea kwamba Sheikh Omar ndo aanze na aendelee kuwapa watu kile alicho nacho, watu wauelewe ulimwengu wa majini. Na kwa sababu katika yale ambayo Bwana alituambia ni kwamba katika ulimwengu wa roho tunaona kama tumeingia sasa kwenye mwanzo wa mwisho, mwanzo kabisa wa mwisho wa uamsho wa kumalizia nyakati za mwisho. Kwa hiyo kama ulimwengu ulivyoanza mwanzoni, wakati Kristo anakuja ilikuwa mwanzo wa siku za mwisho. Siku za mwisho zikaendelea sana sana. Sasa wakati huu tunaofikia sasa, hatuko tena kwenye siku za mwisho, bali tunazimalizia zile siku za mwisho. Yaani kwa lugha nyingine, si muda mrefu Kristo atanyakua kanisa lake. Sasa kulingana na hali kama hiyo, alipendelea yeye katika ratiba yake, mpangilio wake ya kimungu, akapenda Sheikh Omar ndo aanze kufika mapema, kwa sababu ametumika na majini kwa muda mrefu, amejifunza lugha ya majini kwa muda mrefu, ameweza kufanya kazi kubwa sana akitumika na majini. Kwa njia kama hiyo, ana namna yake ya kipekee ambayo Bwana alipendelea kwamba ni yeye aanze. Sasa kwa hali kama hiyo, alionelea kwamba Sheikh Omar ndo aanze mwanzo, alafu baada ya kuanza kisha ndio wengine waje Na wao pia wawape kile walicho nacho. Wakikutana sasa, yeye ameshatia msingi, watu wameshajua majini, wameshaelewa majini ni nini, ulimwengu huo wa majini wa aina gani. Wakati Adam atafika na Ifra, itakuwa tayari wana ufahamu fulani katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, na kupitia hapo itasaidia Bujumbura yetu kuweza kubadilika kwa namna isiyo ya kawaida. Yaani ni watu ambao wanaweza kusema kama unavyosoma katika kitabu cha katika Biblia, katika kitabu cha Matendo ya Mitume kwamba watu wa kuupindua ulimwengu na huku wamefika, kwa sababu sio rahisi mtu ambaye ni Muislamu kuokoka. Sasa si jambo jepesi, kwa sababu wana uhakika tunaye Mungu tunayemwabudu. Sasa kupitia kiasi kwamba akutane na huyo Kristo, halafu ionekanike amekutana na Mungu mwingine tofauti alikuwa anaabudu, hiyo sio jambo la kawaida. Ndio maana sasa ametupangilia tupate chakula tofauti tofauti. Sasa aliamua yeye kwamba ndugu Omar, Sheikh Omar aje mapema, alafu na wengine wafuatie baadaye. Sijui kama nimejibu swali langu kulingana na ulizo wangu.
Ni sawa, tunawategemea lini sasa?
Oh, asante sana. Kuwategemea lini? Nategemea si mbali zaidi, kwa sababu siku zenyewe za mkutano ni nyingi. Ni tarehe, tumeanza tarehe 13 mpaka tarehe 28. Nafikiri, sifikirii, sijui labda, lakini kifikira zangu najua tangu ulimwengu kuumbwa hapajawahi kuwa mkutano wa siku zote siku 16. Sijui kama uko Tanzania imeshawahi kuwa.
Na huu ni mrefu kwa kweli.
Unaona hicho kitu? Sasa kulingana na hali kama hiyo, ndio maana wakati wote watakapofika bado itakuwa ni mkutano mzuri zaidi na mkubwa zaidi. Ndio maana wanaweza kufika wakati wowote ule kuanzia wiki kesho.
Sawa, hebu tukumbushe mkutano umeanza lini, utaenda mpaka lini na tunafikaje kwenye mkutano? Kuna watu wanahudhuria mkutano wanahitaji kufika, tumesikia ni Buyenzi. Buyenzi ipi na jinsi ya kufika? Hebu wapatie maelekezo wale ambao wanatazama na kufuatilia jinsi ya kufika pia kwenye mkutano.
Okay, asante sana. Hapa ni Buyenzi. Buyenzi ni kwenye mji wa Bujumbura. Na Buyenzi ukiuliza mtu yote yule niwaambie nionyesheni, nionyeshe au mnielekeze nione yani sehemu ambapo ni mji wa Waislamu, ndiyo mmoja pekee unaitwa Buyenzi. Tuko pamoja? Kwa hiyo popote pale utakapofika unasema ninahitaji kuja Bujumbura, nahitaji kanisa lenye liko sehemu ya misikiti mingi, watakuleta hapa, kwa sababu ndio liko kati ya misikiti mingi, yaani misikiti imejaa. Tuko pamoja? Na kulingana na hali kama hiyo, mtu utakapotoka mahala popote, ukija na ndege, utafika uwanja wa ndege, unasema mimi naenda Buyenzi, watakuleta Buyenzi. Ni kanisa la Areshe. Kanisa la Areshe yani ni neno la Kifaransa ambalo linazungumza mkusanyiko wa uamsho wa kiroho wa saa ya mwisho. Sasa ukiuliza nataka unipeleke kwenye kanisa la Areshe, kanisa la uamsho, yani ya mkusanyiko wa uamsho wa kiroho wa saa ya mwisho, moja kwa moja watakuleta hapa. Na sehemu hii ni Buyenzi, barabara ya kwanza, namba 4B. Kwa sababu ziko namba 4 2, sasa hii ni B. Sasa kwa njia kama hiyo ni kanisa ambalo liko kwenye rosha, liko juu, kiasi kwamba ukiwaambia watu popote pale nataka kwenda Bujumbura, lakini nahitaji mahala pako kanisa ambapo ni Buyenzi, wanaabudia juu, hakuna mahala pengine, ni hapa watakuleta. Sijui kama mwelezo huo umetosha.
Sawa, mawasiliano kwa wale ambao watakwama kwa namna yoyote, namba
Okay. Kwa wale ambao wanaweza kuhitaji labda namba ya simu ili waweze kufika hapa, kuna namba kwenye hivi karatasi, kuna herufi ya kujumlisha kisha 257 79 0 65 646. Hapo watapata moja kwa moja mtu ambaye watazungumza naye, binadamu ambaye watazungumza naye, na atawapa maelekezo zaidi.
irudie.
Namba Kuna herufi ya kujumlisha, yani plus 257. Hiyo 257 ni code namba ya Burundi nzima. Halafu kuna namba sasa ya mwenyeji ya mwenyewe hapo 79 065 646. Kwa WhatsApp unaweza kumpata mtu yote yule na kumpa maelekezo. Aidha unaweza ukatumia plus 257 kisha 62 755 919. Kupitia namba hizo huwezi kukosa usaidizi.
Amina. Asante. Basi ni washukuru sana watumishi wa Mungu.
Amina.
Amina, amina. Haya, mtazamaji na wewe ambaye unasikiliza, nikukumbushe mkutano umeanza tarehe 13 utaenda mpaka tarehe 28 ya mwezi wa 7 mwaka 2024. Unafanyika Buyenzi. Buyenzi ni Bujumbura. Bujumbura iko Burundi, na ndipo ambapo mambo yanafanyika hapa, na mkutano huu unarushwa live kupitia Promover TV, lakini pia kuna channel ya kanisa wenyeji hapa inaitwa Areshe Church B. Ukitafuta hiyo kwenye YouTube utaipata, lakini pia kwenye Facebook ukiingia ukaandika Areshe Church.b utaiona hapo, na moja kwa moja utapata kutazama ama kusikiliza kile ambacho kinaendelea hapa. Sisi tumekwisha anza, tunaendelea, na wewe ambaye uko mbali endelea kufuatilia, endelea kuungana nasi na endelea pia kushare, kusambaza kwa watu wengine wengi ili wote tuweze kubarikiwa. Na kama ambavyo mchungaji mwenyeji ameeleza, wageni wanakuja hapo wengine, kwa hiyo mambo bado ndo kwanza siku ya 5 tu. Kwa hiyo bado kuna siku nyingine nyingi zinafuata mpaka siku ya 16, naamini utakuwa umepokea kitu kizuri kabisa. Mawasiliano yetu Promover TV ni yale yale kama nilivyokueleza awali. Pengine unatutumia ujumbe mfupi hatujibu, unapiga simu hautupati, usitulaumu, ni kwa sababu tuko nje kwa sasa. Kwa hiyo endelea kututafuta kwenye WhatsApp, namba yetu tumia tu hii namba ya Vodacom Tanzania ambayo ni 0, ngoja nianze na kujumlisha 255 766 294335, kujumlisha 255 766 294335. Tutafute kwenye WhatsApp, ndio njia nzuri kabisa ya kutupata. Na ukipiga simu zikaingia, pia kuna watu wanapiga zinaingia, lakini SMS inakuwa ni vigumu kukujibu. Kwa hiyo ukituma ujumbe kwenye WhatsApp, ukapiga kwenye WhatsApp, tutawasiliana kwa lolote lile. Kuna wale ambao huwa wanatusupport kwenye mizunguko mbalimbali, kwenye safari zetu pia maeneo mbalimbali. Ukiendelea kutusapoti kwa namba hiyo hiyo, ni namba ya M-Pesa pia, mambo yatakuwa vizuri kabisa. Namba yetu ndio hiyo hiyo, na kama unataka nambari nyingine pia tutakupatia. Unahitaji mawasiliano, kuna mtumishi wa Mungu Shehe Omar, unahitaji mawasiliano yake, tutafute, tutakupatia, ama vingine vyovyote kwa namna yote ile unahitaji kufahamu zaidi kupitia Promover TV, tumia hiyo nambari na Mungu atakubariki sana. Asante sana, endelea kufuatilia Promover TV, endelea kufuatilia Areshe Church B ili uendelee kupata mambo mengi mazuri kabisa ambayo yanaendelea kutoka hapa Burundi kwenye mkutano mkubwa wa Injili ambao unaendelea hapa. Ubarikiwe sana. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, lakini pia director hapo vizuri kabisa kwenye kamera kuna Ben, lakini pia kuna David, lakini pia kuna Moses na director mwingine kule nimemsahau jina nani?
Yes.
Je?
Yes.
Cheers. Ubarikiwe sana, endelea kufuatilia.
Promover TV, a home of testimonies.